Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amewasilisha lalama za kushambuliwa kwa mikutano yake mbele ya Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja. Akizungumza baada ya mkutano na Kanja, Gachagua amesema kuwa amewasilisha ushahidi wa kutosha utakaosaidia ofisi hiyo kufanya uchunguzi wa haraka. Gachagua amesema iwapo maafisa hao hawatakabiliwa kisheria, ataagiza maandamano kushinikiza waziri wa usalama Kipchumba Murkomen na inspekta wa polisi Douglas Kanja wajiuzulu. Kwa upande wake, kinara wa PLP Martha Karua amekashifu idara ya polisi kwa kuhusishwa na mashambulizi ya mikutano ya upinzani. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amekashifu ripoti ya awali ya ofisi ya inspekta wa polisi ya kufanya uchunguzi kuhusiana na kisa hicho, akisema ushahidi upo hadharani.
We want the National Police Service to get out of goonism, to get out of dirty political work, to go back to their mandate. Utumishi kwa wote.
I think we have faced the IG head on with his people and looked at him straight in the eye and told him that the attack at Witima Church on Sunday in Othaya was not an ordinary attack. It was an assassination attempt targeted towards Rigathi Gachagua, sanctioned by William Ruto, planned by Kipchumba Murkomen and Eliud Langat, and a special squad of police officers called Nairobi Sierra of 12 officers was dispatched to eliminate us in charge. After 16th, hatutakuwa na lingine la kufanya ni kuitisha maandamano katika Jamhuri ya Kenya until Kipchumba Murkomen is removed from office, IG Kanja is removed from office, and the two DIGs are removed from office. Two vehicles were sent from Nairobi by the regional commission, by the regional police commander, one from Buruburu police station, another one from Makadara police station. Hao ndio walisafirisha hao maofisa ya polisi ambaye majina yao yote tumewapatia, na tungetaka wachukue hatua, hao maofisa wakuwe disarmed na wapelekwe kotini.
What has been happening in our country is not just dereliction of duty on the part of the National Police Service, but outright chaos organized by the police themselves.
Violence has become an existential threat to our democracy. And we have seen it in Chwele, we saw it in Malava, we saw it in Othaya last week, we saw it in Gilgil, and we are saying enough is enough.
Baadhi ya viongozi wa kisiasa.